Kwa hiyo tumeshaona kusanyiko takatifu, tumeshaona mtazitesa nafsi zenu. Tumalizie mambo mawili. Mtasogeza sadaka kwa njia ya nini?
Moto.
Njia ya moto. Sasa sadaka ya kuteketezwa, historia yake ilianzia pale Eden, katika lango la Eden, baada ya Adam na Eva kuweza kufukuzwa. Biblia inaeleza hivyo katika Mwanzo 4 fungu la 4 na Mwanzo 8 fungu la 20, lakini pia ukisoma Patriarchs and Prophets inaelezea, ina historia ndefu sana. Na kihistoria waliokuwa wanahudumu kutoa hii sadaka, kila mzaliwa wa kwanza aliyekuwa anazaliwa kwa wana wa Israeli alikuwa ni kuhani na alikuwa anahudumu katika huduma ya kuweza kutoa sadaka ya kuteketezwa. Okay, yapo maelezo hayo mengine, hayo yote siwezi nikayatoa, siwezi nikayaelezea sana, lakini muktadha, kila sadaka ya kuteketeza ilipotolewa iliambatana na ushindi. Tuna mifano hai, na mfano hai mmojawapo upo katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, baada ya wana wa Israeli kuwa chini ya utumwa wa Midian. Gideon ndipo anaagizwa kwamba aangushe madhabahu za Baali, asimamishe madhabahu ya Bwana na amtolee sadaka ya kuteketezwa. Baada ya kuweza kutoa, kinachofuata ni Israeli wanapopigana na Wamidiani, kilichofuatia ni ushindi. Sasa nini maana ya sadaka ya kuteketezwa? Katika kivuli, hii sadaka ilipokuwa inatolewa, ilitolewa kwa dhumuni gani? Kwanza ilitolewa kwa ajili ya dhumuni la utakaso. Ndivyo inavyoelezwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya kwanza, ukiisoma kwa wakati wako. Ilitolewaje? Tofauti na sadaka nyingine zote, hii sadaka damu yake ilichukuliwa ikanyunyizwa kuzunguka madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Alafu chote kilichobaki kiliteketezwa juu ya madhabahu. Kuna sadaka nyingine ukizisoma ilichukuliwa tu mafuta ndio yakateketezwa juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Lakini hii sadaka hii ambayo Bwana ndio alisema waisogeze kwa moto iliteketezwa kikamilifu yote ilipo juu ya madhabahu. Inawakilisha nini? Haskell anasema sadaka nzima ya kuteketezwa ilikuwa ni mfano wa kujitoa kikamilifu maisha, ambako Mungu anataka kukutumia kwa utukufu wake. Paulo alielezea kutimia kwa mfano wa huduma kwa maneno yafuatayo: na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye nini?
Hai. Maana.
Yenye maana. Kwa hiyo inamaanisha total consecration, kujitoa kikamilifu, mwili, akili na roho kwa ajili ya Kristo katika siku hii ya upatanisho. Marko 12 fungu la 33. Natakiwa kumpenda kwa moyo wote, sawa, ufahamu wote, kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi. Tunatakiwa kuweza kujitoa kikamilifu kwa Bwana. Ndiyo maana ya miili yetu kuwa dhabihu safi takatifu kwa Bwana. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Anaendelea kusema moyo uliojaa upendo kwa Mungu na kwa watu wengine ni sadaka inayokubalika daima kwa Mungu. Ili kuweka moyo katika hali hii, lazima ujazwe kwa neno la Mungu liletalo uzima. 119:11 Zaburi. Bwana huthamini kumjua Mungu kuliko sadaka ya kufanya nini? Ya kuteketezwa. Kwa hiyo inamaanisha nini kutoa akili zetu kwa Mungu? Kuziweka ziwe exposed kuyafahamu mapenzi yake. Mungu anasema mtu awaye yote asijisifu kwa lolote, ila ajisifu kwa hili ya kuwa ananijua nani. Unajua nilikuwa ninamtafakari Miller na nikawa nina reflect maisha yangu. Unajua ujumbe huu wa malaika watatu unavyoanza utamalizwa kwa nguvu kubwa zaidi kuliko ulivyokuwa unaanza kufanya nini? Tumwangalia huyu pioneer wa kwanza ambaye roho ya unabii inasema aliongozwa na malaika. Ni namna gani alitoa muda wake? 10 years anafuatilia fungu moja la nini? La Biblia.
Nikajiuliza, mimi nimewahi kutoa tu hata siku au hata wiki kwamba mada fulani siwezi nikalala mpaka niwe nimeielewa. Na ni watu ambao wana attitude hiyo tu ambao Mungu atawatumia kuweza kumaliza kazi. Watu ambao wameitoa miili yao. Na kosa tunaolifanya, tunatoa miili yetu kwa Kaisari. Inapofika saa ambayo tunatakiwa kutoa kwa Mungu, akili ilishachoka na mwili ulishachoka. Haufai, totally exhausted. Kwa hiyo ibada tunafanya kutimiza sheria. Tutaifanya faster, niombe dakika 5, dakika 10, lakini for more than 10 hours nilikuwa nipo kwenye kazi ya Kaisari. Ni nani ambaye tumejitoa kwake? Huyo ndiye Mungu wetu. Na tunatakiwa tujue dini sio Jumamosi tu, dini ni maisha ya kila siku ambayo tunaishi. Ndicho Yesu anachokionyesha. Kimsoma E.T. Jones anasema Yesu wakati anagonga misumari kutengeneza stuli, kwake ilikuwa ni dini kama alivyokuwa kwenye sinagogi. Kwa hiyo maisha yetu yote yanatakiwa yawe yametolewa kikamilifu kwa Mungu. Tunatakiwa tuweze kujitoa kikamilifu. Anasema ni lazima ijazwe kwa neno la Mungu liletalo nini? Uzima. Na hii hatuna excuse. Mtu yoyote ambaye sio mwanafunzi makini wa maandiko, tunapoelekea wengi watapotea, kwa sababu hana msimamo wake, hajui, hawezi kudiscern. Ukiona hauwezi hata kukaa leo ukapoint linafanywa na mchungaji, linafanywa na mshiriki, ukasema this is wrong, uko kwenye hatari ya kupotea. Ni lazima tufikie hatua tujue kusimama kwa maandiko, whether tunajua Kiingereza au hatujui. Maana wengine wanasema maandishi yetu mengi yako kwenye Kiingereza na mimi najua Kiswahili tu. Na rafiki yangu mmoja mwinjilisti wa vitabu pale Iringa anaitwa Joseph Dani Lucho. Huyu bwana ni Mjaluo. Kwa anasoma Kibdula pale. Akawa anakuja akaona kila kitu tunachojadili na nukuu Shuhuda kwa Kanisa Selected Message. Sasa alichofanya yeye hajui Kiingereza. Siku moja akaniita. Nimefika pale dukani kwake akashusha box. Amenunua vitabu vya Shuhuda kwa Kanisa magombo yote 9. Akaniambia sasa mkuu, huwa anapenda kuniita mkuu. Akasema sasa ninapanga ratiba. Nikishapanga ratiba nitakupatia. Tutakuwa tunakuja tunasoma sura moja baada ya nyingine. Wewe unaelewa Kiingereza na unaweza kusoma Kiingereza kama Kiswahili. Mimi nitakuwa nakaa kusikiliza. Huyu ndugu anamfahamu. Kwa hiyo anawaita watu tofauti tofauti, anamsomea sura nzima. Yeye ana kichwa kinashika. Ukiongea naye anakuambia mkuu, kasome Testimonies for the Church gombo fulani ukurasa fulani. Iko wapi? Iko hapa. Kwa hiyo katika hilo hatuna nini? Excuse. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu mbele za nani? A living sacrifice. Ni lazima tuweze kujitoa kikamilifu. Akili tumwambie Mungu hizi hapa. Jamani, tuko pamoja? Kuna changamoto hatusomi maandiko ndani ya kanisa. Na hii changamoto ndio kubwa zaidi. Siko gender biased, lakini nikawa nauliza siku moja. Kwa jinsia ya kike ni changamoto sana. Yani it is even more worse kujifunza maandiko na kufuatilia kweli za Mungu. Tuko pamoja? Hivi mkiangalia hapa tulipo, wanawake jamani, akina dada mko wangapi? Nadhani akina dada waliokuja wako almost watano. Wengine walikuwepo naona wametoka kidogo. That is the real situation. Ndani ya nini? Sisemi kwamba wanaume, yani kwa ratio wanaume wanaonekana at least wanasoma, lakini hali ni mbaya kanisa nzima. Ila kwa wanawake it is more worse. Kwa hiyo naomba nyie akina dada ambao mmefanikiwa kuja hapa muweze kuwa chachu kwa wengine. Lakini hata sasa nasema wote tuweze kuwa chachu. Lazima tuwe wanafunzi makini.
Wa maandiko. Lazima akili tuitoe kikamilifu, ijazwe neno la nani? Neno la Mungu. Na nikapenda kauli ya huyu mtu, akasema, if you have many clothes in your closet than books, then you are not growing.
Mm.
Kama una nguo nyingi kuliko mavazi yako kwenye kabati, wewe haukui kiroho.
Mm. Kuliko vitabu. Kuliko vitabu. Kuliko vitabu.
Kama una nguo nyingi kuliko vitabu, haukui kiroho. Mavazi. Hebu kila mmoja wetu arejee kwenye makabati yetu, alafu turejee kwenye shelf zetu za nini? Za vitabu.
Za vitabu.
Hiyo ni challenge. Hiyo ni challenge nawapa. Ni lazima kwa kadri tunavyokaribia kufunga historia, nuru itaongezeka zaidi, na nuru inatolewa kwa wale ambao wamejitoa kwa ajili ya kuweza kusoma nini? Maandiko. Chaji inaisha, alafu siku chaji niliacha. Mwambie tu Philip akachukue chumbani pale kwa ajili ya kitabu. Jamani, tuko pamoja? Na hii mimi imekuwa challenge kwangu, lakini namshukuru Mungu, sio kujivuna. Nina vitabu vingi sana kuliko nguo nilizonazo.
Amina.
Na siku moja mtu mmoja akanichallenge akasema, hivi Petro, umewahi kupiga hesabu ya vitabu ulivyonavyo ukiuza utapata shilingi ngapi? Niliwaza nikamwambia sijawahi. Akasema utapata hela nyingi vibaya, kwa sababu ninalo shelf pale limejaa vitabu na bado sijafikia. I'm striving. Tunatakiwa kufikia kiwango cha juu. Jambo la nne anasema itakuwa, jambo la nne, itakuwa Sabato, msifanye kazi yoyote. Mambo ya Walawi 23:31. Hii muhimu sana. Sasa sikia, hii nimekutana na mambo mazito zaidi. Anasema mtumishi wa Mungu, lakini haifuati hivyo katika siku halisi ya upatanisho. Mtu yoyote asihudhurie katika shughuli zake za kawaida. Haimaanishi hivyo, kwa sababu Mungu kamwe hajakusudia watu wake kuwa walegevu katika nini? Katika kazi. Ni Warumi 12 fungu la 11 anasema hivi. Ameahidi, ukisoma kwenye Kiswahili hautaona neno kazi, kwa hiyo nimetranslate ya King James Version. Ameahidi kuwabariki katika mambo yao ya kitambo kama wanatimiza uhalisia kwa kutazama kazi yake na huduma kwanza na mambo yao kuweza kufuata kwake. Kwa hiyo mambo yetu yanatakiwa kuwa secondary, mambo ya Mungu yanatakiwa kuwa primary. Hili lilifundishwa vizuri na maneno ya Yesu, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na nini?
Na ulafi na ule
Ulafi namba moja. Ulafi si tumeshazungumzia. Ulevi si tumeshazungumzia. Alafu anasema na masumbufu ya nini?
ya maisha.
Wengi tumeangalia ulafi na ulevi, masumbufu ya maisha haya hatujaangalia, tumekuwa hatuyapi umakini. Lakini anasema tuangalie mioyo yetu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Sasa sikia hii anayosema mtumishi wa Mungu. Anasema shetani amejitoa. Sasa ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza utakutana na lugha nzito zaidi. Anasema shetani amejitoa kuwanasa watu makini katika mtego huu kuliko lolote katika madanganyifu yake mengine mengi. Mtego gani? Masumbufu ya dunia hii, masumbufu ya maisha haya, kutafuta shilingi. Hebu jiulize swali, muda unaotumia kwenye kutafuta hela na kufanya kazi, kulitumikia tumbo, ninasema, na muda unaofanya ibada, twende tu kwa siku, weka ratio, ni masaa mangapi kwa mangapi?
Kubwa sana.
Masaa mangapi? Si unaelewa? Ndio maana Mwaiti akasema tokeni wapi?
Mjini.
Haya ndio maisha ambayo tumeyang'ang'ania na hatuwezi tukakwepa. Anasema mara nyingi huwashawishi watu wema kwamba majukumu ya nyumbani na kila siku ni ya muhimu kiasi kwamba hawana muda wa kusoma neno la Mungu na kuomba, mpaka kwa kukosa chakula cha kiroho na umoja na Mungu, communion with God, wanakuwa dhaifu sana kiroho, na kwamba wanakubali mashaka na kutokuamini ambako adui daima huwafikishia. Wakati muda ufikao ambao wao hudhani kwamba wana muda wa kujifunza Biblia zao, wanagundua kwamba wamepoteza hamu yote ya neno la Mungu. Masumbufu ya nini? Ya dunia.
Ya dunia.
Na siku ya upatanisho anasema itakuwa kusanyiko, itakuwa ni sabato takatifu, msifanye kazi yoyote.
Yoyote.
Inamaanisha nini kwenye huduma rahisi halisi? Mambo yetu na masumbufu ya dunia hii hayatakiwi kupewa kipaumbele. Mama White anasema the revival of true godliness is most urgent of all our needs. To seek it should be the first work. Uamsho wa utauwa wa kweli ndio kitu cha muhimu kuliko mahitaji yetu yote. Kuutafuta inatakiwa iwe ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Lakini kipaumbele chetu cha kwanza ni nini? Pesa, shekeli. Watoto wakizaa mtoto, wazazi miaka 3 wanampeleka shule, na focus yao ni moja tu, aweze kuja kuwa na shekeli. Matokeo yake ni nini? Sisi tunayaona maisha tunayoishi hapa mjini. Nimeamka asubuhi kwenye masumbufu, ninarudi usiku saa 2 saa 3, totally exhausted. Unapofika muda ambao sasa nataka kusoma neno la Mungu, ninashika Biblia, ninaanza kusoma, matokeo yake ninashtuka asubuhi yuko kifuani. Wakati nasoma nilipitiwa na usingizi.
Usingizi.
Na wakati mwingine hata maombi si tunafanya yale ya kitandani, si ndio? Nayo unaunganisha. Amina unakuja kuisema saa 12 asubuhi kuelekea saa 1. Unashtuka mkondo wa mawazo huko pale pale kwamba hivi nilikuwa na sali, ila ukiangalia saa unasema ha, kumbe tayari ni nini? Ni asubuhi. Masumbufu ya nini? Na hiyo inapelekea hata sabato hatuitunzi vizuri. Wiki nzima nimekuwa active kwa mambo ya dunia, inapofika sabato ndio siku ya kulala, na hata mengine siwezi kuyafanya. Ndivyo anavyosema mjumbe wa Mungu. Anasema God is testing the great antitypical congregation who will fulfill the antitype. Sikia anachomalizia Haskell. Who will fulfill the antitype? Ni nani atakayetimiza uhalisia? Maana ile ilikuwa ni kivuli. And not forsake the assembly of God's people. Ni nani ambaye hatapuuzia uhalisia na asikatae kusanyiko la watu wa Mungu? Who will keep a clear mind by controlling the appetite and pure heart by prayer and deep heart searching? Ni nani ambaye ataiweka akili ikiwa safi akitawala tamaa ya chakula na kuwa na moyo safi kwa maombi pamoja na utafiti wa kina wa moyo? Ni nani ambaye matakwa yake atayaleta matakwa yake na kuyaachia yote juu ya madhabahu ya Bwana, kutoa mwili wake kuwa sadaka kuteketezwa, yaweze kutumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na kamwe asilete masumbufu ya dunia haya yaweze ku crowd out God's work or a study of his word, ambaye hata ruhusu masumbufu ya dunia hii yasiweze kuisonga kazi ya Mungu pamoja na usomaji wa neno lake. Mungu anaangalia, anawapima watu.
Katika siku halisi ya upatanisho, anasema kupitia mtumishi wake. Katika siku halisi. Nani ambaye atakuwa tayari kwenye mikusanyiko ya maombi kama hii? Nani ambaye yuko tayari kuweka akili yake safi kwa kuepuka chochote kisichofaa na kutumia vizuri kinachofaa na kutumia katika namna iliyo sahihi? Sababu tatizo sio kwamba unakula nini, lakini pia unakulaje. Nabii wa Mungu anasema usichanganye. Muda wa matunda ni matunda, muda wa mboga ni nini? Ni mboga. Unakula wakati gani? Anasema usile katikati ya mlo na mlo. Masaa 4 mpaka 5 yanatakiwa yaweze kuachwa. La si hivyo unaudhoofisha mwili badala ya kujenga mwili. Hata kama kitu unachokula ni sahihi. Ni nani ambaye yuko tayari kukabidhi yote kwenye madhabahu ya Bwana na kuweza kutoa muda wake na interest zake kuziweka nyuma, kutanguliza interest za Mungu na kuwa tayari kufuata kila Mungu anachosema? Mungu anaposema kitu na tunakataa kuweza kukifuata na tunadai tunaikubali nuru, ni kwamba tunajidanganya sisi wenyewe. Tunamwambia Mungu tunampenda, ila uongozi wake hatua kwa hatua tunakataa asiweze kutuongoza. Matokeo yake tutapotea kwenye giza. Na kazi ya Mungu inapokamilishwa tutaachwa. Wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza kuna watu waliachwa. Unapokuja wa malaika wa pili, hata wale waliopokea malaika wa kwanza walikubali mengi kinadharia, mengi wakakataa, makundi mawili yakatokea. Na malaika wa tatu na malaika wa nne, na tunapoenda kumaliza kazi makundi lazima yatatokea mangapi? Mawili, kwa sababu nuru tunayoipokea ni kubwa, madai ya Mungu ni makubwa, na yanahitaji tuweze kuishi maisha ya kiwango cha juu cha kiroho tofauti na vile tulivyozoea. Na hiyo inahitaji mtu ambaye atajitoa kikamilifu, atatoa mwili wake, ataacha shauku zake na matakwa yake, ataacha kuvifuata, atafuata kile Mungu anachotaka aweze kufanya. Sema itakuwa ni siku ya pumziko, usifanye kazi yoyote. Unajua Waadventista wa Sabato tumepewa kazi maalum ya kufanya. Kazi tunayofanya ni lazima iwe connected na ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Ndio maana anasema twende wapi?
Shamba.
Ofisi zetu ziwe mashambani, na kutoka mashambani tuwafanyie watu wapi?
Mjini.
Mjini. Kama ni kilimo, tuna kilimo tulichopewa, lazima tufanyie wapi? Shambani. Hawa wanafanya cha kisasa, sisi tunafanya kilimo hai, kilimo asilia. Kama ni kazi ya uinjilisti lazima iwe tofauti. Sisi tuna ofisi shambani, hawa wana ofisi wapi? Mjini. Kukiwa na lockdown wamelokiwa, sisi tukiwa shambani hatujafanya nini? Jalokiwa. Kila kitu Mungu ametupa, ametuagiza kiwe tofauti, ulaji tofauti, lifestyle ni tofauti, toka unavyoamka mpaka kwenda unavyoenda kulala. Swali ambalo ninakupa challenge ni hili: maisha yako, lifestyle ina tofauti gani na watu wa dunia? Nazungumzia practically, sio theoretical. Kazi unazofanya zina tofauti gani na watu wa dunia? Kweli inapoletwa ripoti, can we distinguish kwamba huyu anafanya kazi, anamaliza kazi ya ujumbe wa malaika watatu na huyu amalizi kazi? Wewe na mtu wa dunia, au wote mnafanya kazi moja? Ni wapi ambapo unaishi na kwa nini unaishi hapo? Wazee na manabii nasema kilichompeleka Lutu Sodoma ni sababu za kiuchumi, na kinachotuweka mijini ni sababu za kiuchumi, ili tuweze kuwa na maisha mazuri. Lakini roho ya unabii inasema Lutu angechagua kuishi na Ibrahimu shambani, hakuna chochote alichopata Sodoma ambacho angekikosa endapo angeambatana na Ibrahimu. Ila matokeo yake ni nini? Alimpoteza mama, mkewe na watoto aliwapoteza wote. Ni lazima tukubali kuitii sauti ya Mungu. Lazima tuweze kuzingatia haya mambo manne kabla mlango wa rehema haujafungwa. Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.